Kwa majina naitwa Emmanuel Kimbawala, ni katibu wa chama cha mpira mkoa wa Morogoro. Tuna mipango mbalimbali kama chama cha mpira mkoa wa Morogoro ambayo tumejikita kwa ajili ya kuendeleza mpira wa Morogoro. Ifahamike kwamba Morogoro ina jumla ya wachezaji 56 wanaocheza ligi kuu, wachezaji 27 wanaocheza ligi daraja la kwanza. Lakini tuna takwimu ya wachezaji 13 wa ligi daraja la pili. Vivyo hivyo kwenye soka la wanawake wachezaji wanaotokea Morogoro wako 23. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao wamepata nafasi mpaka sasa, lakini katika halmashauri zote 9 bado tuna nafasi kubwa ya kutangaza vipaji na vijana. Tumekuwa na changamoto mbalimbali. Mwaka jana tulikuwa na mabingwa Mkundi ambao walikwenda katika kituo cha Kilimanjaro na wakuweza kupata nafasi ya kusonga mbele. Lakini shukuru katika mji wa Gairo tuna timu ya ligi daraja la kwanza ambayo ni Fountain Gate, inafanya vizuri, imesalia katika championship na tuna imani mwakani kwa neema ya Mungu watapanda ligi kuu. Lakini pia tumekuwa na changamoto ya timu ya Mtibwa ambayo kesho inajitupa uwanjani kucheza na timu ya Simba Sports, na baada ya hapo tutawakaribisha Namungo kabla ya kumaliza na Young Africans. Na hii inatokana na kwamba mazingira yetu hayakuwa mazuri na yamepelekea nini mpaka kuwa na changamoto hii. Zaidi ya mechi 5 za kuanza ligi timu ya Mtibwa ilicheza nje kwa changamoto ya uwanja, na hii ndio imetufikisha hapa tulipo. Tumekuwa na changamoto kubwa ya uwanja wa Jamhuri, uwanja unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi, na tulipopangiwa ratiba yetu ya kuanza ligi mwaka jana 2021 mwezi Agosti, mechi yetu ya kwanza ilikuwa namba ya kwanza katika uwanja wa Jamhuri. Lakini ilipofika siku moja kabla tukaambiwa kamati imefungia uwanja. Na hiyo ilifanya timu yetu iweze kutetereka, sababu tulicheza pia tukahamishiwa Dar es Salaam, tukacheza na Prison, Dodoma Jiji, mechi zaidi ya 5 tukacheza nje ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa ambayo ilipelekea sisi kuomba pindi itakapopatikana nafasi ya kukarabati uwanja, uwanja wetu wa Jamhuri uwe mmoja ya viwanja ambavyo vitakumbukwa. Na kilomita za kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam ni 192, na masharti ya FIFA na CAF yanasema timu inaweza ikasafiri kwa mwendo wa basi kilomita zisizozidi 200. Kwa hiyo ukiangalia mji wa Morogoro ambao uko karibu na Dar es Salaam, ni mji ambao tulipaswa kupewa kipaumbele kwa sababu kubwa tatu ambazo mimi naziona. Sababu ya kwanza ni huo umbali ambao ni masharti ambayo ni vigezo, tunakidhi vigezo. Sio mikoa mingi yenye viwanja vya ndege na gharama ya ndege ni kubwa, na kama tuna uwezo wa kutumia basi, basi Morogoro ungekuwa mkoa niite wa pili ukitoa Pwani, ungekuwa ni mkoa wa pili kwa umbali, na hivyo tungepewa nafasi. Lakini pia wachezaji, kwa takwimu ambazo nimezitoa nyuma na ambazo TFF zipo, tuna wachezaji wanaowakilisha timu ya taifa kwa sasa ya wanawake ina wachezaji 7, lakini timu ya wanaume ina wachezaji 7 wanaotoka Morogoro. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao wana vipaji lakini wanaowakilisha nchi. Tuna wachezaji kwa takwimu ambazo nimezitaja ni wachezaji wengi. Kwa hiyo sisi chama cha mpira mkoa wa Morogoro, wadau wamekuwa wakilalamika na kutoa shutuma kwamba yawezekana chama cha mpira akiongei akiombi, na kwa nini timu yetu inakwenda kucheza nje. Uwanja wa Manungu ulikuja baadaye ukaruhusiwa, lakini timu yetu haikuwa mbovu ya kufikia katika hatua hiyo. Lakini ndio maana wataalamu wa mpira waliweka home and away, nyumbani na ugenini. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Na changamoto ambayo imekuja na maswali mengi, niwashukuru waandishi wa habari mkiwepo Mtita TV ambao mmefika katika ofisi hizi kwa ajili ya kusimamia taratibu za mpira, kwa sababu wadau wanataka kujua. Juzi TFF imetoa vipaumbele kwa baadhi ya viwanja, Morogoro kikiwa hakipo. Sasa wao kwa sababu ya weledi mdogo, lakini pia kutokujua, na wakijua tunasimamia, wanauliza maswali mengi ambayo mengine wanauliza, je, kwa nini Morogoro tukose uwanja ili hali uwanja wetu wa Jamhuri ulifungiwa kwa ubovu? Zilitoka taa zikapelekwa katika viwanja mbalimbali. Sasa zimetoka nyasi tena Jamhuri Morogoro haipo. Tatizo ni nini katika kuendeleza mpira? Majibu ni kwamba tumekuwa tukijibu kwamba TFF wana strategic planning yao ambayo wameipa priority au nafasi ya kipaumbele. Na nafasi ya kipaumbele, mimi kama mtendaji mkuu wa chama cha soka mkoa wa Morogoro ambao tunasimamia mpira, ambao ni wanachama wa TFF, ni waombe tena TFF kwamba waweze kuliangalia upya jambo hili kwa jicho la pili ili tuweze kupewa kipaumbele Morogoro. Timu nyingi, kwa mfano nina timu kadhaa zimeleta maombi ya kutaka kutumia uwanja wa Jamhuri. Tungalipata uwanja wa nyasi bandia tungekuwa mbali zaidi. Ifahamike ya kwamba tuna academy au taasisi 11 katika mji wa Morogoro, na katika wilaya zake kuna Kilombero Soccernet, lakini tuna Motasoa, tuna taasisi kubwa ya Morokids ambazo zinaendelea, tuna Uluguru Mountain ambazo watoto wake wangewekwa kwa muda, vipaji vyao vingeonekana zaidi. Tufahamu ya kwamba tunapokuwa na nyasi bandia, namna ya upigaji wa pasi kwa lugha ya mpira inaitwa acceleration au accurate pass, inafika kwa mchezaji na mtoto anaelewa matumizi hayo. Kwa hiyo tumekuwa tukiulizwa sana na taasisi zetu zinatumika, zimekuwa zikitoa watoto mbalimbali. Tuna Sua Academy ambazo zipo zinaendelea kufanya vizuri, Kilombero Soccernet ambao wamefanya vizuri, tuna taasisi ambazo zinaendelea kudumisha. Kwa hiyo niombe tu na nitumie nafasi hii kwamba TFF iangalie kwa jicho la pili. Uwanja wa Jamhuri ni uwanja mkubwa, una uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 25,000. Kwa hiyo hata timu zingine, kuna wakati uwanja wa Dar es Salaam ulifungwa kwa sababu ya na timu kutakiwa zitafute viwanja. Timu nyingi kama KMC nani zilihitaji kuja Morogoro, lakini zilishindwa na wengi wakaenda kurundikana pale Chamazi. Kwa nini wanaonekana Chamazi? Kwa sababu kuna nyasi za bandia, lakini mechi zikawa zinapangwa saa 10, saa 1 na hatimaye usiku. Kwa hiyo ninatoa tena wito wangu kwa viongozi wetu wa TFF wauangalie mji wa Morogoro, uwanja wa Jamhuri, kwa sababu hata viwanja vingine vilivyopelekwa vyote vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.